Hatimaye serikali imeanzisha shughuli ya kuhesabu wanyamapori wanaoishi katika kaunti ya Wajir kama njia moja ya kuimarisha mali asili katika maeneo hayo. Hata hivyo, kaunti hiyo ambayo hujivunia kuwepo kwa twiga ambaye hufahamika kama Somali Giraffe inakabiliwa na changamoto za uwindaji haramu na pia ukame.
Katika afisi za shirika la huduma kwa wanyamapori mjini Wajir, tunakutana na maafisa hawa kutoka serikali kuu wakiendelea na shughuli za kuhesabu na kurekodi data ya idadi ya wanyamapori wanaoishi katika kaunti ya Wajir. Hii ni kufuatia agizo la Rais Uhuru Kenyatta la kutathmini idadi ya mali asili kote nchini. Zoezi hilo likitarajiwa kuleta manufaa kwa maeneo ambayo sekta ya kitalii imekuwa ikidorora.
We are here collaborating with the Kenya Wildlife Service, KWS, and for this count, our starting point was Wajir County. We have been here for a week and specifically counting the animals from the air.
Kaunti ya Wajir hujivunia kuwepo kwa aina ya twiga anayefahamika kama Somali Giraffe. Twiga huyu anapatikana katika kila sehemu ya kaunti hiyo. Kulingana na Sharmarke Sheikh, mwenyekiti wa chama cha uhifadhi kaskazini mashariki, takriban twiga kaunti ya Wajir.
We're here to ensure that the communities understand the importance of these giraffes, and we are taking, together with the county government and the KWS, concrete efforts in creating more protected areas, community protected areas for these majestic, beautiful animals.
Hata hivyo, mamia ya twiga hawa wameangamia tangu mwaka jana. Hii ni kutokana na uwindaji haramu ambao umekithiri hapa na pia hali ya ukame. Mwaka jana baadhi ya wakazi walieneza uvumi kuwa nyama ya twiga ni tiba ya virusi vya korona, hali iliyosababisha wanyama hao kuuawa. Kirimi Mbaka, afisa mkuu wa huduma za wanyamapori nchini kituo cha Wajir, anasema wametia mbaroni zaidi ya watu 10, baadhi yao wakihukumiwa kifungo cha miaka 7 gerezani.
We have also about 5 other cases which are ongoing, and others have been fined more than 200,000 shillings.
Ili kudhibiti uwindaji haramu, serikali ya kaunti ya Wajir imeahidi kushirikiana na shirika la huduma kwa wanyamapori nchini KWS na kuwaajiri walinzi watakaochukua jukumu la kuwalinda wanyamapori katika eneo hilo.
Very soon we'll start the recruitment process for forest and wildlife guards.
This financial year we will plan so that at least we can have some scouts in all the 30 wards. They said we shall put in our budget. That is, I think that will be now a limestone. It will be a step for us.
Kaunti ya Wajir ina rasilimali ambazo hazijagunduliwa. Kuwepo kwa aina hii ya twiga ina maana kuwa maeneo haya ambayo yamesahaulika hasa kimaendeleo yanaweza kupata umaarufu, na iwapo mandhari haya yatalindwa vizuri na kupigiwa debe, basi shughuli za kitalii zitaweza kuendelea na kuimarisha mapato ya kaunti na wakazi hapa kwa ujumla. Abdikafar Hussein, Runinga ya Citizen, kaunti ya Wajir.